Yes, kwa nini watu maarufu sana, watu mashuhuri sana wao wanapenda sana kutembelea huku? Mara mwisho pia tumemwona Paula akiwa na mama yake Kajala wamekuja pia kula bata huku, lakini tuliwahi kumuona Rayvanny na baadhi ya wasanii ambao waliwahi kuja maeneo haya pia kula bata na vitu vingine. And speaking of bata, tunafahamu maana yake ni nini eh? Mtu anaweza akaamua kutoka sehemu moja kwenda eneo jingine kwa ajili ya kuenjoy. Inawezekana pesa ambazo anazitafuta, lakini pia inawezekana amepelekwa na mtu kwenda kula good time na vitu vingine kama hivi hapo hivi, umeona. Sasa tukija kwa celebrities wa Bongo, mara nyingi wakionekana maeneo kama haya huwa ndo wanajionyesha kwamba wako na pesa, wako na vitu ambavyo wanaweza wakatuaminisha kwamba kweli mtu fulani yuko level ambazo sisi hatuko nazo. Umeona, tumeona wasanii wakubwa ambao wanaongoza kwa kula bata Bongo pamoja na Diamondplatnumz yupo, lakini tunaona hata Alikiba pia na Harmonize wanatoka sana kwa ajili ya kwenda maeneo tofauti tofauti nje ya mipaka ya Tanzania, umeona eh? Lakini kwa wasanii wa kike tumeona baadhi ya wasanii hasa hasa wasanii wa BongoMovie, yani wasanii wa BongoMovie ndo wanaongoza sana kwenda kula bata nje ya nchi ya Tanzania, umeona bana. Na mara nyingi ni kama huwa ni tambo hivi wanatambiana, akitoka nje akirudi inaonekana kwamba da fulani yuko nazo, yani yuko na pesa za kutosha, manake mpaka ameenda kule, ameenda kula bata na vitu vingine kama hivyo, inamtengenezea pia status fulani hivi kwa fans ambao wanakuwa wanafuatilia kazi zake, umeona eh? Sasa ikitokea msanii ameenda kula bata, manake ni kigezo kimojawapo kwamba anamiliki mkwanja, au sio? Sasa kuna vitu ambavyo ukivifikiria pengine unaweza ukajiuliza tu kwamba ni kwa nini, ni nani amefanya hivi, kwa nini yuko na nani nyuma yake ambaye anaweza akawa anamsupport kufanya hiki kitu. Tuliona hata kwa bata ambalo lilipita lilikuwa ni bata la Kajala pamoja na Paula. Tulijua sisi ni pesa za mama Paula ndo zimewapeleka Dubai kwenda kula bata and all stuffs, umeona. Lakini baadaye tukaja tukasikia kwamba kumbe Rayvanny aliwekeza, alikuwa anamapproach mama ili aweze kumwachia binti yake, na at the end of time tumeona pia mahusiano yamekuwa released, yako official sasa hivi. Wanakula bata pia Paula pamoja na Rayvanny au Vanny Boy, umeona. Sasa kuna msanii mmoja ambaye ameonekana pia wa BongoMovie akila bata na mwanae pande fulani hivi za Dubai. Angalia mazingira kama haya, cheki meza ambayo wamekaa kwa ajili ya kupata chakula, ni meza ambayo iko juu kibongobongo, sijui kama kuna sehemu ambazo zinaweza zikawa zina huduma kama hizi, umeona. Yani watu wako kama kwenye lifti fulani hivi, yani ni kama cage fulani ambayo inaning'inia juu, maana yake ukikaa kwenye kitu unafunga mikanda, alafu service na vitu vingine vinaendelea kama kawaida, umeona bwana. Sasa hapa tunamzungumzia Irene Uwoya ambaye tulimfahamu sana kipindi cha marehemu Steven Kanumba. Kuna ile movie ya kwanza ambayo ilimweka Irene Uwoya sokoni ilikuwa inaitwa Oprah. Tunaifahamu wote hii movie ilifanya vizuri sana, lakini ndo mwanzo sasa wa kupata jina kwa Irene Uwoya ilipoanzia, umeona safari yake ya mafanikio na vitu vingine kama hivyo vilianzia hapo. Lakini ni msanii mmoja ambaye hajaishi sana kwenye kiki na wasanii wachache sana ambao wanakuwa kwenye kada ambazo wako nazo. Inawezekana ni Bongo Flava, inawezekana ni movie na vitu vingine, ambao wanakuwa wakubwa na majina makubwa bila kuwa na skendo, umeona. Mwanzoni alikuwa anatajwa sana Shamsa Ford ambaye ni BongoMovie kwamba ni mwanamke ambaye anajiheshimu, hana skendo, hana uchafu wowote ambao anaufanya ambao unakwenda kwenye mitandao na kumvuruga ama kumharibia ile sifa yake, umeona. Lakini baadaye ilikuja ikatokea ile skendo ambayo ilikuwa ni skendo, sijui ilikuwa ni kweli kwamba alikuwa anatoka na Nay wa Mitego, umeona bwana. Sasa Nay ametengeneza status fulani hivi kwenye jamii kwamba ni mtu mkorofi, ni mtu fulani ambaye bangi bangi sana na vitu vingine kama hivyo, yani ule uchafu uchafu mwingi unafanyika kwa sana kwa Nay wa Mitego. Kwa hiyo alivyomuona ana date na Shamsa Ford, Shamsa pia naye kamuingiza kwenye kiki, akaanza kuwa anazungumzwa pia kama ameweza kuhimili kuwa na Nay wa Mitego, maana yake naye pia mambo yake sio mchezo, umeona. Lakini tukirudi kwa Irene Uwoya, ni mwanamke ambaye pengine aliwahi kuwa na mahusiano na mchezaji ambaye ndo alizaa naye mtoto ambaye yuko naye sasa hivi. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba ni mwanamke ambaye kwenye tasnia ya filamu Tanzania ni mwanamke ambaye hana skendo, hana vitu vichafu ambavyo pengine viliwahi kutoka na tunaviona ama tuliviona ama tulivishuhudia, umeona bwana. Sasa ameonekana pande za Dubai na imekuwa ni mara kwa mara anasafiri, anakwenda Dubai, anakula bata, anarudi. Sasa tunajiuliza hizi trip Za kwenda Dubai kula bata, kuna kitu ambacho Irene anakwenda kukifanya ama ni ku have fans na mtoto wake tu, kwamba sasa tunaamua kila mwisho wa mwezi sisi tunakwenda zetu Dubai pale, tunakwenda kula bata alafu tunarudi Bongo. Umeona? Kwa hiyo kwa matanuzi haya inaonyesha kabisa kwamba Irene Uwoya yuko vizuri financially, ana pesa, anaweza kujisimamia hata kwenye events ambazo amekuwa anazifanya ambazo pengine zinahusu familia yake, mtoto wake. Tumeona pia wasanii wengine wakubwa sana wamekuwa wakienda kwa ajili ya kumpa company, kumpa support. Tumeona mara mwisho ilikuwa ni birthday ya mwanae, alikwenda pale Diamondplatnumz na kuna vitu ambavyo alivifanya kama tulikuwa tunafuatilia sana kwenye platform ambazo zinamuhusu sana Irene Uwoya. Umeona bwana? Sasa hem, njoo kwenye comment alafu niambie kwa bata ambalo analifanya Irene Uwoya ni kwamba anazo pesa ama kuna mtu nyuma yake, ama ana bwana ama ana mume ambaye hataki kumweka wazi, ndo ana facilitate hizi safari zote za Irene Uwoya akiwa na mwanae. Hatuwezi jua mimi na wewe, lakini njoo kwenye comment alafu tu discuss hili swala, au vipi? Hamna namna, inabidi tu tuzungumze alafu tuelewane kwenye comment, tukutane hapa chini. Lakini kama ndo kwanza unatazama hii video kupitia Mwanza Digital, pia kumbuka kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa pale tu tunapopandisha habari mpya kutoka ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.